Ikiwa ni kilele cha siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa imefanyika mkoani Mwanza, serikali kupitia hotuba ya waziri mkuu imezungumzia hali ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ilivyo hivi sasa. Kutoka jijini Mwanza, Isakwisa Mwifuge na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu amesema hayo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Sera, Bunge na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, wakati wa kilele cha siku ya ukimwi duniani.
Tutengeneze mkakati wa pamoja, tuwafikie vijana wengi na tuweze kuokoa vijana wa Tanzania. Ninaomba niwahakikishie commitment yangu na Mheshimiwa Ummy Mwalimu leo kwenye kusanyiko hili tutaitekeleza. Kabla ya mwezi wa pili tunataka kuwasha moto kuwaokoa vijana wetu kwenye vyuo vikuu na taasisi nyingine ambao kwa kweli maambukizi kwao yamekuwa ni makubwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu abariki malengo mema, tuokoe vijana wa Tanzania ambao ni nguvu kazi ya taifa letu.
Naye Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, pamoja na Mkurugenzi Mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, Dr. Leonard Maboko, wamesema kumekuwa na jitihada kubwa za kupambana na ugonjwa huo kutoka serikali kuu na wadau mbalimbali.
Huduma za matibabu ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi vinapatikana katika sehemu mbalimbali, na tumeongeza vituo vya kutoa huduma za matibabu na matunzo kwa ukimwi. Kabla Magufuli hajaingia madarakani tulikuwa na vituo takriban 3400, leo tuna vituo 6529, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba huduma za mapambano dhidi ya ukimwi ikiwemo tiba na matunzo tunazisogeza karibu zaidi katika jamii ya Watanzania, na hivyo kuwapunguzia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma.
Kwa ajili ya kutambua mchango wa hawa watu mbalimbali. Leo baada wakati utakapokuwa ukitimisha, naomba utatoa zawadi ya ngao pamoja na vyeti vya kutambua kwa watu wafuatao, ili kwamba wakati wa kugawa tusizungumze kwa nini tunafanya hivyo. Naomba nizungumze kama ifuatavyo. Tuna zawadi za aina tatu. Kwanza, kuna vyombo vya habari. IPP Media wameongoza kwa mwaka huu kwa kutupa ushirikiano wa kutosha sisi kama Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania kupitia vyombo vyao vya Radio 1, Capital 1 na Capital Radio, East Africa Radio, ITV na EATV. Wametupa vipindi zaidi ya 200 bure.
Katika kilele hicho, vituo vya utangazaji vya IPP vilipata tuzo kwa kuwa miongoni mwa vinara kuelimisha jamii kuhusiana na mapambano dhidi ya ugonjwa huo, ambapo mwakilishi wa vituo hivyo Deogratias Lweyunga amesema vituo hivyo vitaendeleza kampeni hiyo ya kuelimisha jamii.
Kwanza tunawashukuru TACAIDS kwa kuweza kutambua mchango wetu. Ama kwa hakika vyombo vya habari vya IPP kwa ujumla wake tumekuwa na mchango mkubwa, na hili ni jukumu letu kuelimisha umma juu ya masuala haya ya ukimwi. Na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vyombo vyetu, hasa nikizungumzia ITV, Radio 1, toka vyombo hivi vimeanzishwa tumekuwa na vipindi mbalimbali maalum kuhusiana na ukimwi. Na mbali tu ya kuwa na programu hizo mbalimbali kuhusiana na ukimwi, utaona pia tumekuwa tukishiriki, na ametaja hapa mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS kwamba tulishachangia shilingi milioni 50 katika vyombo mbalimbali vya habari.